Nchi hawakuona. Kilitokea hapo, ukiangalia 13 mstari wa 7 mpaka 8, kukatokea ugomvi. Hiyo Mwanzo 13:7 mpaka 8, maandiko yanasomeka hivi pale, kukatokea ugomvi.
Kukawapo ugomvi hata ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akaona kwamba mambo yamekuwa mabaya. Maanake kumetokea ugomvi kati ya wachunga wanyama Abrahamu na wachunga wanyama Lutu. Kila siku ni mambo ya kusuluhisha tu. Unaweza ukawa na mtu familia nzima mnagombana. Ni mtu anaingia pale. Hasa baba ambao wanataka na mama ambao wanahitaji watu wa kuwasaidia kazi nyumbani. Hawa watoto wa kazi tunapokuwa nao huwa kuna vitu wanaleta kwenye maisha yetu. Ni binti anakuja nyumbani, mnaanza kugombana na mama. Akamwambia lazima ujitenge na mimi. Ukiwa upande wa kushoto nitapita kulia. Hii baraka siwezi kuiona nikiwa pamoja na wewe. Manake muda unazidi kwenda. Kuna watu ukiwa nao huoni baraka. Kiwa unanielewa sema amina yenyewe. Sema amina kama na maombi. Lakini sura ya 13 mstari wa 14. Ibrahimu, Mwanzo 13:14.
Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inuka sasa macho yako, inua sasa macho yako, ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Inua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akaona hiyo nchi baada ya kutengana na Lutu. Na akamwambia inua macho yako sasa angalia, kumbe hapo hapo ulipo baraka yako iko hapo hapo. Hakuona siku zote wako na Lutu. Alikuja kuona alipotengana na Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli tunahitaji watu kwenye maisha yetu. Ni ukweli tunahitaji watu kwenye maisha yetu. Angalia huyu mtu unayeunganika naye. Na ndio maana Yesu, ukiangalia kitabu cha Luka sura yake ni ya 6 mstari wa 12 mpaka 16, Yesu alipoangalia wanafunzi wake, alipotafuta watu wa kufanya nao kazi, aliomba kwanza. Na alipoomba alipata watu 12, lakini pamoja na kuomba akapata mmoja kumsaliti. Pamoja na kuomba kwake kote. Sasa wewe unapounganika na mtu naomba, kiunanielewa, punga mkono. Hebu nisome hiyo Luka 6:12 mpaka 16.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akawachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartholomayo na Mathayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Simoni aitwaye Zelote na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskarioti ndiye aliyekuwa msaliti.
Ndio. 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 Sawa. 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 Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kuomba kwake Yesu, Yesu ameomba siku, amefunga siku 21, Naye kwenye maisha yako liombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mara nyingine ya kuzuilika ni mikono kushika vitu vya laana. Kile unachokiona kwenye maisha yako kimeingia kwenye maisha yako, kimepitia, umekipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono, kila kinachoingia kwenye maisha yako umekipokea, au katika mwili au katika roho. Sasa mikono inapokea vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Na ndio maana kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 15 maandiko yanasomeka hivi pale. Kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza 15 maandiko yanasomeka hivi pale.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
nitaficha macho yangu nisiwaone, na muombapo maombi mengi
nitaficha macho yangu nisiwaone, na muombapo maombi mengi sitasikia.
sitasikia. Mikono yenu imejaa damu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kilichoingia kwenye maisha yako umekipokea. Hasa mikono hii kuna vitu vingi sana inapokea. Na ndio maana kitabu cha Mithali 3:16 anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Mkono wa kushoto ni wa heshima na utajiri. Heshima maana yake ni kumiliki mume au mke. Unaweza ukawa na heshima lakini usiwe tajiri, ukawa tajiri lakini usiwe na heshima. Ni mkono wa kushoto. Soma Mithali 3:16. Sasa mkono wa kushoto umefungwa vitu vya ajabu. Mkono wa kushoto ni mkono muhimu, sijui nikwambieje. Lakini mkono huu wa kushoto, Mithali 3:16,
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume,
ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume,
utajiri na heshima katika mkono wake
utajiri na heshima katika mkono gani? Wa kushoto.
wa kushoto.
Huu mkono wa kushoto ambao walitukataza tusiutumie ni wa heshima na nini? Na utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wanaotumia mkono wa kushoto kuandikia wana mafanikio makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nitaomba nimalizie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nichambue mkono wa kulia na wa kushoto. Siku za kuishi nyingi zinapatikana kwenye huu mkono wa kulia, kwa sababu tunakula chakula kupitia mkono wa kulia ili mwili ukae muda mrefu. Lakini mkono wa heshima na utajiri ni huu. Nimesema heshima maana yake ni kumiliki mume au mke. Utajiri maana yake ni kumiliki vitu. Sasa mkono wa kushoto wa heshima ambao tulikatazwa tusiutumie, ndio watu wanavaa vitu kwenye mkono huu. Na unachokiona kwenye mwili wa mtu jue kimeanzia katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamevaa vitu mikono huu wa kushoto? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uzi watu wanavaa kwenye mikono hii. Uzi. Unaelewa eh? Uzi. Ukivaa uzi mkononi umefunga maisha yako yote. Kwa sababu Mungu huwa habariki ofisi. Anabariki kazi za nini? Za mikono. Nataka nichambue mkono wa kushoto. Gia za gari za pikipiki ziko mkono gani? Madereva.
Kushoto.
Wanapokwenda kujiunga na jeshi, mguu pale mguu sa mbele tembea mguu gani?
Kushoto.
Unapokwenda kupima afya hospitali, unapima mkono gani?
Akina mama wana mawili, eh? Hili ni kubwa kuliko la kushoto, kuliko la kulia. Na ndio inakuwa na maziwa mengi. Unaelewa eh? Unapojaribu kiatu kipya dukani, unajaribu mguu gani? Sasa mkono kushoto ukifungwa, vipo vitu vitatu vinatokea. Nitavichambua baadaye kama nitapata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuangalie Mwanzo sura yake ya 38 27 mpaka 30, tumalize hapo kisha nitaomba kibali wakati mwingine. Mwanzo sura yake ni ya 38 27 mpaka 30. Ikawa wakati wake wa kuzaa,
Ikawa alipokuwa akizaa
ikawa wakati wake wa kuzaa, walikuwapo mapacha tumboni mwake.
mtoto mmoja
Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa jina lake ikaitwa Peresi. Akatoka ndugu yake baadaye. Ana nini?
ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera.
Ndio. Huyu mama alikuwa na baraka ya watoto wawili tu. Sasa mtoto wa kwanza alipotoa mkono, mzalisha akachukua uzi akafunga. Alipofunga mtoto hakuzaliwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hebu pigieni makofi mchungaji.
Nitaomba kibali.
Pigieni makofi. Mchungaji. Imebanwa. Haleluya.